Sita anasema, bali sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 5, kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkamzalia mauti mazao. Bwana Yesu asifiwe. Unaona torati ilichosababisha? Ilisababisha viungo vyetu vikatenda dhambi, vikasababisha mazao kwa ajili ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tumefikia ukomo. Tumefikia ukomo wa nini? Wa sheria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Angalia waraka huu kwa Warumi sura ya 10 mstari wa 4. Anasema hivi, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kwenye Biblia ya Habari Njema inasema, kwa maana Kristo ni kikomo cha sheria, ili kila atakayemwamini, ili kila atakayemwamini ahesabiwe haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue kusudi la Yesu kuja. Na wewe unapofanyika mhudumu katika agano hili, ujue mianzo yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Kristo ni kikomo, kama Kristo ni mwisho wa sheria, lazima kama wewe ni mhudumu wa Kristo Yesu, uanzie Yesu alipoanzia, uanzie mwisho wa sheria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu anasema yeye ni mhudumu wa agano jipya, lakini ameanza mwanzo wa sheria. Tunashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo ni surprise kwetu. Tunastaajabu sana kwa nini wahudumu wameshindwa kuwa watoshelevu katika agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Agano jipya limebaki na hang, liko juu juu, halijatengenezwa kwenye misingi ambavyo linatakiwa kuwa. Shida ni nini? Wahudumu wa agano. Wahudumu wa agano hawajampokea Yesu in full, hawajamla Yesu. Yesu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu huyo ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekimbia kwenye mikate na divai, umeshindwa kuwaza kumtafuna Yesu, kula mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu ni neno lake. Wewe umekimbia kwenye mikate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuinywa damu ya Yesu ni kunywa tafsiri za Yesu. Ina maana Yesu alikuja, anapoimwaga damu yake inaanza kuzungumza tafsiri nyingine kwenye maisha yako. Ndicho kitu unachotakiwa kukiona, kwamba Yesu anazungumza tafsiri nyingine kwenye maisha yako, sio maisha ya torati. Wewe umekimbia kwenye divai, urevi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuwa naweza nikakuconfuse, unaweza ukavurugwa hapa, lakini kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi utaelewa. Yesu anapozungumza kwenye habari za vitu vinavyozungumzwa kama mifano kuhusu yeye, hamaanishi uchukue uhalisia wa lile jambo. Yesu anapomwambia mwanamke Msamaria, ungekuwa unajua unayezungumza naye, ungekuja ukachukua maji kwangu ukanywa maji haya, kwa sababu atakayekunywa maji kwangu hataona kiu tena hata milele. Wewe ukachukulia tafsiri ya kwenda kuchota maji kisimani na kunywa, unafeli ndugu yangu. Haleluya. Lazima ujue kwamba Yesu anapozungumza kwenye mifano ana maana gani. Mwili uliopigwa ni wa Yesu Kristo, na anayeula mwili wa Yesu Kristo anakuwa amekula neno la Kristo. Haleluya.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili jambo lielewe. Ili jambo lielewe. Ili jambo lielewe. Okay, ni kwamba kuna watu wanahitaji semina za uchumi. Ni kwamba kuna maeneo, kuna kanisa wanahitaji semina ya matoleo ya sadaka. Hivi wewe mianzo yako ni ipi? Hivi kwa nini unatafuta kufundisha fundisho la sadaka kwa sababu ya kuwatisha watu? Kwa nini unaamua kuwatisha watu kwenye fundisho hili? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaamua kutumia Kaini kwenye fundisho la sadaka? Usimtumie Abili kwenye fundisho la sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hivi kwa nini unashindwa kutumia fundisho ambalo amekuja nalo Paulo akiwaambia kwamba mtu anatakiwa kutoa kwa hiari, kwa sababu moyo wa kupenda ndio Mungu anautazama. Mtu anatakiwa kupenda anapokuwa anatoa. Unakuja na fundisho la zaka katika Malaki ukiwafundisha watu kwamba wanamwibia Mungu na wasipofanya hivyo wanalaaniwa. Kwani Yesu alikuja kufanya nini? Tukisoma kwamba Yesu alikuja yeye akaangikwa msalabani, akalaaniwa, akabeba laana zako zote zilizozungumzwa katika Torati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unafundisha kwa kuwatisha watu? Si kwamba haikuandikwa, ninajua, na utaweza kuuliza kwamba mtumishi, mbona kuna mambo mengi yameandikwa? Kwa nini yaliandikwa? Kwa nini yaliandikwa? Yaliandikwa kipindi gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje ya kuandikwa kipindi gani? Kwani ndio msisitizo wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Shetani tunamfahamu ya kwamba shetani yuko, na Mungu tunafahamu ya kwamba Mungu yuko. Tunafahamu kuna mambo mema ya kwamba yako, kuna mambo mabaya ya kwamba yako. Je, msisitizo wetu uwe kwenye yapi? Ya mabaya au mema? Bwana Yesu asifiwe. Ama ya yote. Haleluya. Jifunze jambo. Yesu anapokuja haufunui ufalme wa shetani ili ufahamu. Anaufunua ufalme wa Mungu ili ukiufahamu ufalme wa Mungu utafahamu ufalme usio wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji mafundisho ya kujua aina za wachawi. Hatuhitaji mafundisho ya kujua aina za mashetani. Hatuhitaji mafundisho ya kujua nani kamloga huyu. Tunahitaji kujua suluhisho la Mungu juu ya mtu aliyelogwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa na utoshelevu katika huduma ya Agano Jipya tulionayo. Una huduma ya uchungaji katika Agano Jipya. Unatakiwa kujua mindset ya Mungu ni ipi. Je, ni kutenga watu au kuwavuta watu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitoe ushuhuda kidogo. Nitoe ushuhuda kidogo. Mimi tangu siku nilipoanza kusema nimeokoka, tangu siku nilipoanza kusema nimeokoka, nilijikuta kwenye mazingira ambayo yalikuwa na kosi kidogo, kwa sababu nilikuwa nimebeba, nina Musa, alafu pia ninataka niwe na Yesu. Kwa hiyo nikawa nachukua principle za kutisha, alafu nataka niwe na Yesu. Lakini jinsi ambavyo Mungu ameendelea kunitunza na kunihifadhi, ni muda ambao Mungu ameweza kunibadilisha kwa kuniambukiza jambo hili, nikajua Kristo ameanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwana wa Mungu. Wakati Musa anapokuwa anaiambukiza sheria ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Concept hii ielewe. Yesu ni mwana wa Mungu. Wakati Musa anapokuwa anaiambukiza habari ya Torati kwenye maisha ya watu. Yesu ni Mungu anapokuwa Musa anaiambukiza sheria kwenye maisha ya watu. Lakini Yesu anadhihirika kama mkombozi na mjumbe wa Agano Jipya anapokuja kufuta Torati. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kusema kwamba Yesu alikuja akasema kwamba mimi sikuja kuitangua Torati bali kuitimiliza.
Kuitangua Torati, ila alikuja kuonyesha kwamba yaliyokuwa yanazungumzwa kwenye Torati yalikuwa yanamzungumzia yeye. Sasa kama yanamzungumzia yeye, yeye ameshakuja aliye halisi. Kwa nini wewe uendelee kutembea na vivuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini utembee na picha na wakati mtu mwenyewe yuko? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wewe uipende picha ya baba yako kuliko baba yako. Yaani wewe uipende picha ya mama yako kuliko ya mama yako, kuliko mama yako mwenyewe. Yaani wewe upende picha ya mke wako ama ya mume wako kuliko mume wako mwenyewe. Kweli inakuingia akilini? Bwana Yesu asifiwe. Au uendelee kuzungumzia mapenzi ulionayo kwenye picha, kuna wakati una aliye halisi. Huu ni ushamba. Na kwa sababu ni ushamba, lazima tuingize usasa kwenye maisha ya watu ya wokovu. Usasa wa kiwokovu lazima uingie. Upya wa agano lazima uonekane kwenye maisha ya mhudumu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza wahudumu simaanishi tu wachungaji. Ninamaanisha hata wewe unayesikiliza, kwa sababu kama umefanyika tu mtumishi, kama umefanyika kiungo ili uweze kulijenga kanisa au ujenge mwili wa Kristo, wewe ni mhudumu kwa Kristo Yesu. Na kama ni mhudumu, basi wewe ni mhudumu wa agano jipya. Kama ni mhudumu wa agano jipya, unatakiwa kuwa na utoshelevu katika huduma hiyo. Kuwa na utoshelevu katika huduma hiyo, unatakiwa kumsikiliza Yesu Kristo ambaye ni mjumbe wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhani mkuu wa agano. Wale watu waliokuwa wanatembea kipindi ambacho Yesu alikuwa hajadhihirika, walikuwa wanatakiwa kumsikiliza Musa na Haruni wanachokisema. Baada ya Musa na Haruni, walikuwa wanatakiwa kuwasikiliza wakina Kalebu na kuwasikiliza wakina Yoshua. Na sasa hivi kama ni mambo ya kiawamu awamu za kiuongozi, kama alianza Musa na Haruni, akaja Musa na Kalebu, sasa hivi amekuja Yesu, wewe unawezaje ukatembea na awamu ya Musa na ukaiacha awamu ya sasa? Haleluya. Kwa mfano sasa hivi kwenye taifa letu kuna uongozi ambao uko. Kuna uongozi ambao uko. Tulianza na uongozi wa Mwalimu Julius Nyerere, tukaja na uongozi wa Mwinyi, tukaja na uongozi wa Mkapa, tukaja uongozi wa Kikwete, tukaja uongozi wa Magufuli, tukaja uongozi wa Samia. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa Samia anatakiwa kutembea kwenye nyayo za Magufuli kwa sababu ni awamu ile ile. Kama ni awamu ile ile, lazima usikilize mjumbe kwenye awamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanaokuja sasa lazima wasikilize alichokuwa amekianzisha Yesu na anachotembea nacho Yesu. Watu ambao au tuseme uongozi wa sasa wa nchi hii unatakiwa kusikiliza aliyoyaanzisha Magufuli kwenye awamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukifeli nje hapo umehama awamu, na ukirudi kwenye awamu za kule nyuma umevuruga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata katika mfumo huu Yesu anapolianzisha agano jipya, lazima tujue ni kwamba sisi tunajifunza kwenye jambo gani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kwa nini Mungu alianzisha agano jipya? Mungu alianzisha agano hili kwa sababu aliona la zamani lina mafundisho madogo. Ni agano ambalo halijakamilika. Sasa Mungu anataka kuwanasa wanadamu, kuwapata wanadamu. Yaani Mungu alichokifanya is not to kill people, kuwapeleka mbinguni bila yeye kuja kuwachukua. Mungu alichokifanya sio yani hakutaka wanadamu wafanye jitihada kwenda kupanda ngazi, ila yeye aliamua kushuka ngazi ili awabebe wanadamu apande nao kwenye ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema kwamba kwa kile kilichokuwa mbele ya msalaba, Kristo alistahimili adhabu, alistahimili dharau, alistahimili aibu, akajifanya kana kwamba hana utukufu, akaacha kuwa namna ile sawa na Mungu, akaamua kushuka kuwa namna ya mwanadamu, mwili mchafu, mwili wenye dhambi, ili aje amchukue mwanadamu, ambebe, ampeleke. Yes, do you understand? Kwa hiyo hii ndio principle iliyofanyika hapo, inakudhihirishia kwamba Mungu kitu anachokifanya ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sasa hivi hataki mtazamo wa dini wa kwamba Ili tuweze kumpata Mungu. No, Mungu anakuja mwenyewe, alafu Mungu anaamua kuwa namna yako, alafu Mungu anaamua kujifanya kama mnafanana, alafu anavyojifanya kama mnafanana, anaamua kuadhibiwa kwa ajili yako, anaamua kuteseka kwa ajili yako, ili akubadilishie mindset, uanze kuwaza kwamba Mungu ameshuka, amenichukua mkononi mwake, amenipandisha. Na ndio maana tunasema Kristo alipomaliza kufufuliwa, alipelekwa akaketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, akakaa juu ya falme zote, juu ya tawala zote za ulimwengu. Na huko alikoketi Kristo akiwa ndani yetu na sisi tukiwa ndani yake, na Baba yetu yuko ndani yetu na sisi tu ndani yake. Alipoketishwa Kristo ndipo tulipoketishwa sisi. Tafsiri hii inamaanisha kwamba yale ambayo Yesu anaweza kuyapokea na sisi tunaweza kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kutufanya ndugu, alikuja kutufanya wana wa Mungu, sio kwamba tunaishi kama watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Gospel is so sweet. Injili ni tamu, hasa ukielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kwa nini watu wanaweza kuombewa wakabaki na magonjwa? Hivi kwa nini watu wanaweza wakakaa kwenye mifumo, wanaenda kanisani, wanasali, wana mifungo, wanaomba, lakini bado wamefungwa katika uchumi, wamefungwa katika fikra, kwa sababu ya wahudumu wanaosema wanalihudumia Agano Jipya kulihudumia Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu huna ya kwako unayataka. Unaelewa hapo? Yaani ni kwamba wewe hujahama agano, lakini kuna ahadi zimeahidiwa kwenye Agano Jipya unazitaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kwa nini kuna vitu ambavyo mtu anavifanya na mtu tu wa kidunia anavifanya. Yaani wewe kama principle yako ni ya kutoa fungu la 10 ili ubarikiwe, kama ndivyo principle ulionayo, kama ndio mtazamo ulionao, hata wakina Diamond ambao hawajaokoka na hawamjui Mungu wanafanya yale yale na wana fedha nyingi. Kwa hiyo kuwa na fedha nyingi au kupata vitu zaidi kwenye kitu ulichokuwa nacho haina tafsiri ya umebarikiwa. Inaweza ikawa ni jitihada zako za utendaji kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hana Mungu, kuna mtu hana Mungu wala hatoi fungu la 10, ila anakuzidi mshahara. Haleluya. Asa, ngoja huko nitoke. Ngoja niame nisitengeneze maadui zangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nia yangu ni kwamba tuhudumiane. Kwa mfano, sijajua PGM mmejengaje misingi, lakini kuna eneo au kuna dini, kuna madhehebu. Ni jambo la kushangaza na sitakuwauliza, lakini ngoja niulize. Hivi mtazamo uliojengwa kwenye hilo jambo hilo jambo namaanisha hilo jambo hilo hilo, hivi msingi uliojengwa kwenye hilo hilo jambo hilo, nafikiri unalifahamu. Siwezi kulitaja kwa sababu mengine siyajui, lakini naweza nikasema sadaka, naweza nikasema meza ya Bwana, naweza nikasema madhabahu, naweza nikasema hivyo. Je, angekuwa ni Kristo Yesu angefundisha hivyo? Angejenga hapo? Ama Yesu Kristo ndivyo alivyosema? Au kwa sababu ya tumbo umeamua kufundisha hivyo? Eti kwa sababu, kwa mfano, niliwahi kusikia mtumishi mmoja anasema kwamba unapokuwa unatoa 500 500 labda kwenye matoleo au sadaka Nauliza tu, ina mantiki. Hebu tujifunze kwa Yesu. Wakati mwingine mimi waga sitajagi vitabu ili nikufanye usome Biblia. Alright? Yesu kuna sehemu moja anasema hivi, soma Biblia yako. Anamwambia mwanamama, wakati Yesu ameenda hekaluni, watu walikuwa wanatoa. Walipokuwa wanatoa, Yesu akawa akiwatazama walivyokuwa wanatoa. Kuna mwanamama mmoja alitoa senti 2. Kuna incident hiyo, na kuna mahali pengine inazungumzia senti 5. Lakini wengine walitoa maburungutu ya fedha. Alafu Yesu akaja akazungumza concept moja. Akasema watu wengi wametoa hapa, lakini huyu mwanamama aliyetoa senti 2 ama senti 5 ametoa zaidi kuliko wao. Kwa sababu gani? Wao wametoa yaliyowazidi, ila huyu mama ametoa hazina yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ngoja nikuambatanishie hapa kwamba hazina ya mtu iliko ndiko moyo wa mtu uliko. Right? Kinachotangulia kuwa mahali fulani ni moyo, sio hazina. Right. Kinachotangulia kwenye maisha ya watu katika utoaji ni upendo au moyo kwa Yesu kabla ya kutoa fedha. Mtu haanzi kutoa fedha ili apende. Mtu anaanza kupenda ndiko kunamfanya atoe. Kwa hiyo ili umfundishe mtu kutoa, lazima umfundishe mtu kwanza kupenda. Ukiferi hapo, wewe si mhudumu wa Agano Jipya. Unaweza usielewe, lakini ngoja turudi huku kwa mwanamama. Yesu anazungumza ile concept, tuilete sasa hivi. Wewe unavyofundisha kwamba watu wakitoa 500 500 kwenye hazina zao zitakuwa 500 500, una uhakika yule mama unafikiri kwenye hazina yake kutakuwa na senti mbili mbili au senti tano tano? Yule mama atakuwa ana hazina ya kutosha kwa sababu moyo wake umeshatangulia kabla ya anachokitoa. Ina maana anachokitoa kinatambulisha kilichoko au alichonacho kwenye moyo wake. Paulo anazungumza, anasema kwamba mtu hukubaliwa kwa alivyo navyo, si kwa asivyo navyo. Kwa hiyo mtu alichonacho ndicho kinachopima mapenzi yake au ndicho kinachopima moyo wake unataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usimhukumu mtu kwa sababu ya hela yake ndogo. Usimhukumu mtu kwa sababu ya mfukoni mwake hakuna shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usimwone huyu mtu si mtoaji kwa sababu hajafika kwenye kikapu ulichokuwa unataka aweke fedha. Haifanyiki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Teach them to love and they will give. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hujamfundisha kupenda, mtu hamjui Yesu, unamletea principles za kubandika, unamtisha. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kutisha watu. Huko ni kutisha watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli yako mafundisho ambayo wengi waliwahi kutoa wakabarikiwa, ila sasa hivi hatutoi ili tubarikiwe. Sasa hivi tunapenda ndio tunabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wala hatupendi ili tubarikiwe, tunapenda ndio tunabarikiwa. Yaani sasa hivi hatumtafuti Yesu, hatumtafuti Yesu ili tuwe na baraka. Tunamtafuta Yesu ndo tunakuwa na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana principle inasema hivi, imani pasipo matendo imekufa. Lakini mtu apewi haki Kwa matendo ya sheria, bali kwa matendo yatokanayo na imani. Kwa lazima mtu kwanza aamini ili awe na matendo yatokanayo na imani. Kuna mtu si mwizi, ila haina maana ana imani, wala haina maana hilo ni tendo la kiimani. Hapana, huenda anaogopa sheria ya Tanzania kwamba atafungwa. Kuna mtu si muasherati, yani haendi kuzini, si kwa sababu yeye ana imani ya kwamba hili ni tendo linalotokana na imani, ni kwamba anaogopa ukimwi anaweza kuupata akizini na mwanamke. Kuna mtu haui, si kwa sababu ana imani kwamba hilo ni tendo lililotokana na imani, ni kwa sababu tu anaogopa sheria ya nchi yake, akiua atahukumiwa kifungo cha miaka 30, atapata kesi ya mada. Kwa hiyo wewe ukiyatazama yale utaferi. Lazima wewe kama ni muhudumu wa Agano Jipya ujue kitu cha kumpa mtu kwanza. Usimpe mtu matendo kwanza, mpe mtu imani kwanza, ili imani izalishe matendo yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata ufanye ufanyavyo, ukitaka mtu awe na matendo hawezi kuwa nayo ya kiimani kama hana imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna watu ni watohaji, kuna watu wanaenda kanisani hawana imani. Kwa sababu gani? Fundisho ni potofu alilopewa. Ameambiwa ya kwamba utoe fedha ndio utabarikiwa. Sasa hivi huwezi kubarikiwa bila kuwa na imani. Na ndio maana wanatoa fedha, wanahitaji wanaume hawawapati. Wanatoa fedha, wanahitaji mali hawapati. Bwana Yesu asifiwe. Fundisho potofu. Yaani Mungu hawezi kulitazama fundisho la kwako. Mungu anatazama ulichofundisha kulingana na yeye anachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunajua kwamba Mungu ulitazama neno lake na anakuja kulifuatilia ili apate kulitimiza. Wewe hilo fundisho ulilolijenga si neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anafuatilia kwenye maneno yake, wewe hata hakufuatilii kwenye mafundisho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, tusiende huko sana. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hapana. Hapana. Hatuwezi kudumu kwenye mafundisho manyonge ya Bwana Yesu asifiwe. Yaani sometimes so painful. Inauma. Inauma. Kwa sababu most of time tunajikuta sisi tuliopewa neema hii ya kuhudumu, neema hii ya kuachilia mafundisho, ndio tunaosababisha maambukizi ya mafundisho manyonge ndani ya mioyo ya watu. Watu wenyewe wangepokea kilicho sahihi, wangepokea kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, sikia. Yaani ni kwamba shida ni hii hapa. Mtu yeyote akiwa ni mgonjwa wa ugonjwa fulani, unapompatia dawa isiyo sahihi kwenye huo ugonjwa, inamuathiri, lazima isababishe matokeo hasi kwenye maisha yake ya kiafya. Ndivyo jinsi ilivyo kwenye mambo ya roho. Roho inapohudumiwa kwenye mafundisho yasiyo sahihi, inasababisha mwathiriko wa roho. Hayo mafundisho yanasababisha mwathiriko wa roho kwenye maisha yote ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu watu wanamvua Yesu alafu wanamfundisha Yesu, na wakati watu wanatakiwa kumvaa Yesu ili wamfundishe Yesu. Sisi ambao ni watumishi wa Mungu tunazungumza kwa kinywa cha Mungu, tunawaza kwa wazo la Mungu, tunaamua kwa uamuzi wa Mungu. Unapojikuta umeamua kufundisha kwenye nafasi fulani, lakini umemvua Kristo, ndio maana unaachilia fundisho kulingana na hali yako ya maisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu atafundisha fundisho la sadaka kwa sababu ya hali yake ya maisha. Utamwona mtu anafundisha fundisho, anawaambia leta sadaka ya ukombozi, leta sadaka ya ukombozi. Hivi Mungu alifanya nini? Kwa sababu Mungu, kwa sababu ya kuona wanadamu wanahangaika sana na sadaka ya ukombozi ambayo alikuwa ameiagiza mwanzo kwa kupitia Musa, Mungu anaamua kujitoa mwenyewe kuwa sadaka ya ukombozi. Yesu ndiye mkombozi wa ulimwengu. Ukiwaagiza watu wale